Akili zenu sasa hivi Waafrika ni nyingi kuliko wazungu. Hilo hamgundui. Mkishifikisha tu wawili kwisha. Ikitokea ajali kiwazimisha mnaanza ye baba. Sijui unaweza tena ukafanya miujiza maana wewe ni wauweza. Wauweza? Lete watoto hata 8, wakifa watatu kwa jumla wanabaki watano. Sasa mpendwa, mimi profesa wangu alikuwa na maiti 4 mbele. Na nipo pale, profesa wangu yuko darasani, anayefundisha darasani sasa yuko pale kwenye msiba wa watoto wake. Maiti pale zimekaa jeneza 4. Kakaa pale na mke wake. Lakini kwa nasibu walibaki watoto wawili katika 6. Haya we 4 kama ungekuwa umezaa wawili kwisha. Na ndani ya nyumba yenu mnatakiwa muondoke wanne. Mnaondoka pia baba na mama ili mtimize wanne. Utii. Akisema watoto kama Yakobo 12, tii. Gharama hiyo sio yako, ni Adamu. Adamu hata akisema kwamba leo ibadana tuende, tunafanya ibada nyumbani, tunafungua ibada, tii. Usiseme nilikuwa nimetumwa kazi ya kusolo leo kwenye kwaya. Huyo ndo anayejua solo zote. Kuna wengine wamekaidi nyumbani wanajua kusolo hapa. Huo sio solo huo. Unatuwangia tu wewe. Solo ziko nyumbani. Lakini niulize, kuna mtu ananielewa? Mnanielewa vizuri? Asante sana. Hali ni mbaya. Wanawake mkipata tu nafasi na kuambia mnawaongoza waume zenu. Waume zenu wanakuwa wanyonge, usifanye hivyo. Na sasa mwanaume kwa sababu ni mtawala anaanza kutafuta eneo gani wakanisikize nitawale. Akisikilizwa na mwanamke mwingine nje huko anaanza kutawala, kwa sababu asili ya mwanaume ni kutawala. Ruhusu kiu ya mwanaume ya kutawala aimalizie kwako ana. Tii. Baba Adam, nimemaliza kwa mtoto wa Arusha Manyara. Sasa nakuja kwako Arusha, sijui ni Tengeru, tutaelewana baadaye. Mwanamume sio suruali. Babu umependeza. Kiukweli hapa kikuona Trump ataanza kuhofia kwamba anayekwenda Ikulu huyu au mimi. Uko vizuri. Msaidizi wako katulia, dokta. Lakini mpendwa, sisi wanaume hatupendezagi kwa sura. Unakuwa mrembo namna hiyo mwanaume? Sisi mikono yetu huwa kama majembe. Yaani ukimpa mkono mwanaume mwanamke anaweza kasema hivi kweli huu mkono wenyewe au nimeshika kwanja mkono. Hawa wanashindanaga uzuri, sisi tunashindanaga ubaya. Kamuulize Lemi na Masudi. Masudi alishinda kwa ubaya, alafu Lemi akakata rufaa. Akasema mmenionea, mimi mbaya kuliko Masudi jamani. Hakuna Masudi kazidi, hapana. Na wanavyogombana kwa ubaya bado wanatengeneza hela. Tumeelewana eh? Mwanamume ni majukumu. Adam. Mwanamume sio uzuri, unakuwa na pua ndefu ndefu hivi imenyoka nyoka hivyo kama mtoto wa kike. Sio hivyo. Mwanamume uende upambane, jasho limwagike, urudi na kipapatio cha kuku ambacho wenzako leo wanaishia kwenye maombi kwa mchungaji na ofisini kwamba mchungaji niombee ndoa yangu sielewi, mke wangu simuelewi. Hata pipi huleti nyumbani, unataka ueleweke na mkeo, uelewekeje? Pipi tu zawadi. Wanawake hawataki magorofa, wanawake hawataki hata magari, hawataki chochote. Mwanamke anataka pipi. Wewe kile ukiingia nyumbani umetokea kazini kwako, si umetokea wapi? Kwa nakwambia ni mbwembwe tu, vipi mmepika hapa? Kwani hoteli?
Ulileta hoteli hapa? Mwanamume ni majukumu. Sisi ni wafia nje, ana ni mfia ndani. Chochote unachokipata kumbuka ana, sio kitu kingine tena. Majukumu. Anatakiwa mpeleke ndani ya chumba hata cha gesi mtakachokwenda leo sawa, hoteli yoyote sawa, lakini siku moja muonyeshe chumba cha kwake original. Na watu hawazaliwagi na hivyo, ila majukumu yanapelekea mpaka wapate hivyo. Adamu, wajibu. Wanaume wengi wamekwepa wajibu kwa wake zao, hali zimekuwa mbaya, na ndio maana afika mahali wanawake nao wanachukua nafasi, wanawaongoza. Nimepika hapa, ndio nimepika, lakini kabla ya kula kwanza nakanawe. Mwanamke anakuambia tukanawe kwanza. Nidhamu unaniletea maji nijue uninawishi, kanawe. Na wewe mwenyewe kwa sababu najua hujaleta unaondoka kwa sisi, sijui hapa Ndola kuna huya wapi unaenda kutafuta. Kwa nini? Majukumu huyawezi. Mwanaume suruali. Wanaume wengine hata wakipata wanakula sana nje. Akiwa stendi ile anakula karanga, akifika stendi ile kule anatumia miwa, akifika stendi ile kule anatafuna mihogo chaji, akifika matatizo matupu njia ya Mbagala. We kifaa kilichotulia hapo ndugu yangu, kulia kwako Adam, cha kutafuna mihogo barabarani chaji, cha kutafunia mihogo hicho. We ndugu yangu, tuseme ukweli tusiseme? Eti jamani, tuseme ukweli tusiseme? Hivi kifaa cha msimamizi wa Adam kule ndugu yangu, tuna kwingine dokta, kile kifaa kingine ndugu yangu cha kuchelewa eti nini, bado nanunua mihogo Mbagala chaji. Ha. Hey. Wewe Adam, mimi nimeanza kufungisha ndoa siku nyingi, ili tu shera sijawahi kuliona. Shera tu lenyewe ni zaidi ya chaji. Wewe unanunua mihogo Adam. Hivi lakini kwa nini mnatukosea hivi wanaume lakini? Halafu huu mtindo wa chaji, barabara ya Mbagala tu, barabara ya Mbagala tu. Ukienda maeneo ya kule watu ambao na maendeleo yao na kuambia wanapita na magari yao hakuna. Sisi wanakuja kwenye H, kwenye ma DCM chaji. Wakipita na gari ndogo wale wale wa Mbagala. Wakipita na gari ndogo wanapeleka magazeti. Magazeti haya. Kwenye ma DCM mabeseni. Haya basi, hii pwani maeneo yote kilimo cha mihogo kinastawi. Kama ni hivyo mwenzangu, sio chaji. Si utengeneze tu bwawa kabisa la kutengeneza kuzalisha umeme. Yaani weka tu shamba la mihogo kabisa, si ndio? Ishi mle. Wanaume hali ni mbaya. Wamekosa kukaa kwenye majukumu walio wengi Adamu. Ndoa zimeyumba. Wewe kwa kifaa ulichonacho kulia kwako, baadaye kitakaa kushoto kwako. Simama kwenye wajibu wako, sio sura. Ndio si unatukuta watu wengine hapa, ndugu yangu hapa, sura yangu na hii maiki sawa sawa, ila wanabagua tu kwa sababu hapa kuna macho. Lakini kikohoa nasikia tu, ulikuwa unaniita kwani baba? Ulikuwa unaniita? Sio mimi. Wajibu. Mwanaume mshiko. Tafuta pesa. Mwanaume ukiona pesa imekushinda unaishi kwa nini? Kwa nini unaenda kuishi? Yaani mahesabu yote pesa imeshindikanika, alafu unaendelea kuishi. Kwa nini unaendelea kuishi? Utoke ukapambane. Wanawake wananyoka kwa kile ulicho nacho.
Sawa baba Adamu? Wajibu. Wajibu. Watoto wanakwenda shule, wajibu wa baba. Mwanamke anapendeza mavazi, wajibu wa baba. Mwanamke anafanya vizuri kanisani hata kwenye kwaya, wajibu wa baba. Wajibu wa Adamu. Wakati mwingine wanaume wenzako wanapingwa kwa sababu wajibu wameshindwa kaa kwenye wajibu. Wewe wajibu wako kumpenda Ana. Kiukweli Ana, katika wote peke yako jicho langu limetulia kwako. Na unasema kwa roho na kweli. Na ndio maana tu mchungaji alipokuwa anafundisha pale nikana waza tu moyoni mwangu bali fanya haraka ufunge ibada tuondoke, niondoke na Ana. Unamwambia Ana. Ehe. Tumsaidie wanaume wanavyodanganya wanawake. Wanawadanganyaje? Wewe ni mapigo ya moyo wangu Ana. Wajibu wako huo kumdanganya huyo. Tumbo lako nakwambia ni laini we mtoto kama tikiti. Sasa mimi mwenyewe najiulizaga nikiendaga studio kuyanunua matikiti, ukilibonyeza kweli laini?